Inafaa, inafaa.
Unajua nyinyi ni watu wazima.
Inafaa hivyo.
Sasa mkianza kukamatana hapa, mwanza kupigana
Hakuna story na heshima. Hakuna story na
I like that.
miereka.
heshima.
Mwanza kupigana miereka watoto.
Hakuna story na heshima hapo. Huyu mzee lazima nimshike.
Unaona? Anaitwanga mapenzi.
Long time.
Basi. Natoa
Sifa ipewe Mungu. I love you, mommy.
Amen.
wow.
Sweetie, sweetie, utasemaje mamangu?
Sasa ambia mama kitu.
Mama, nilikuwa kuona mama, nafurahia sana. Karibu sana mama.
Oh, I love you.
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Lokoboko, Maasai Lenana, na watu wengi wananiitanga moto mkwa mpafu. Yes. I'm the only son from Maasai Lenana Lokoboko family. Na kama ni mara ya kwanza umekutana na Maasai Lenana Lokoboko channel, make sure kwamba jamaa umedunga pale kengele subscribe. Halafu unaacha pale comment. Basi, halafu ndo tunajua inakuwa namna gani. Na leo niko na baba, niko na mama na niko na huyu mrembo mwingine kwa pande hii. Na niliweza pia aliweza kwa sijui nani alimpatia namba yangu na akanidungia mtambo akaniambia hapana Masai, hata mimi niko na concern na wewe. Mko pande gani? Okay, kwa vile sababu tulimpata ila siku nikasema okay, nikamwelekeza, nikamwambia niko sehemu fulani, basi akakuja. Sasa wakati amekuja pande hii, amesema kwamba anahitaji kuzungumza, ako na maneno na mzee. Sasa ndo nataka nijue labda mambo ni gani, sababu najua siwezi jua mimi mahali walitoana na mzee, mimi hapa siko. Lakini the only thing hapa ni mama anataka haki yake, anataka sababu najua labda alikuwa ananunua hewa na si hatujui. Unajua kuna ile kununua hewa, sema watu Medina machamba, mnajua nikisema wamenunua hewa. Unaweza ununua umenunua shamba pale kumbe haiko. Omba umenunua shamba labda mtu mwingine ama labda amadanganya, oh, nilinunua mashamba. Sasa the only kitu mama anataka hapa ni aonyeshwane the document. Apart from document apelekwe mpaka nyumba mali iko. Ujiweze onyesha shamba na una document. Uweze onyesha document na hujapeana, hujaonyesha shamba physically hapa nyumba. So lazima kwamba vitu zote mbele zionekane, shamba na document na nyumba. Baba.
Yeah.
Naona umetulia tulia, inakuwaje?
Bana, sasa mi naona napelekwa mbio sana na huyu mwanamke wa kando,
Mwanamke mkano wa kando.
najaribu kumwelezea maneno.
Unaniitaje mwanamke wa kando? Mzee, mimi nimekufuata hapa kwa neno moja tu na nataka uniweke wazi leo. Naona kila kitu wewe unaekemesea kwa mke wako. Mimi umenieka wapi? Kitu ya pili ni mimi nataka unipange, uniambie vile ndalea huyu mtoto. Na ile nyumba juu umeambiwa utoke na nyumba si yako. Nataka uniambie vizuri ndaenda wapi. Hiyo ni kitu ya pili.
Unajua mimi nakushangaa sana.
So sahi uniambie.
Nakushangaa sana madamu unapoita mzee wangu mzee. Once unamuita mzee inamaanisha huyu ni mzee ako na familia.
Ni mzee juu ashaniruka.
Huyu ni mzee ako na familia yake.
Ni mzee juu ashaniruka.
So wewe unapomuita mzee ni dhihirisho kwamba
Mbele alikuwa yani, alikuwa shuka, alikuwa kila kitu. Sahi ashaniruka.
wewe ulikuja kwa mzee ako na familia yake.
Sikatai alikuwa na familia, lakini hizo wakati nikikutana na yeye hakuwa na familia, hakuniambia kama ako na wife na hakuniambia kama ako na watoto.
Wewe unakuja na fujo sana, unakuja na fujo sana.
Si ati nakuja na fujo, nakuja na fujo juu nataka my rights.
Unadai unataka mpango,
Are you sincere? At his
Yes, I need my
unataka
age, huku kwa unajua ako na familia, just common sense.
Hakuniambia ako na familia.
Common sense mamangu.
Hakuniambia ako na familia. Kitu ya kwanza ni hiyo. Yeye mwenyewe aliniambia alikuwa na wife na wife alikuja akaondoka. Hakuniambia wife hata alienda kazi nje ama nini ama nini, hapana. But akaniambia aliachiwa watoto.
ndio nilikwambia niko na bibi. Si nilikwambia hivyo?
Hukusema story na bibi msae, ongea ukweli. Hata sasa nakuita msae, sikuiti babe.
Kwani watoto wanaweza patikanaje bila eh?
Uliniambia wife aliendanga. Uliniambia mke wako aliondoka na hukuniambia alienda wapi.
Aliondoka akienda wapi? Aliondoka akienda wapi?
Hukuniambia, huku ni show aliondoka akaenda wapi kitu ya kwanza.
Eh?
Ukaniambia wewe ndio unalea watoto.
We kaa mpole, kaa mpole.
So siwezi kaa mpole.
Wacha kukuja na mbio sana.
Unaona nini?
Wacha kukuja na mbio.
Lazima nikuje, lazima nikuje na mbio unionyeshe mahali ndapeleka mtoto.
Eh? Unataka tayari nianze kufanya budget ya mtoto hata mwenye hajazaliwa.
Hey, utafanya msae, utafanya.
Eh? Eh?
Acha nikuite msae.
Sikatai, lakini sasa mbona unanipatia masharti hivyo?
Cooks utafanya. Lazima nikupatie masharti.
Eh?
Pia wewe lazima uchukumike.
Nimekuwa si nimekuwa nimekuwa nikispend kwako
Wakati ulikuwa unaanya bibi mrembo kama ule, uko na akili, ukakuja kuana na mimi.
Alafu sasa saa hii ndio unaanza kuninini?
Kwani ile nimekuwa nikispend kwako nafikiria ni mchanga?
Haina shida, si mchanga ama nini ama kokoto ama nini.
Eh? We tu tulia, tulia kwa mpole.
Hapana, mimi situlii, mimi
Usikuja na mbio hivyo.
Nauliza,
situlii, lazima
Na uwezi
na ni mali ya nani
unipange.
ukaniharibia familia.
hapa mnapigania? Ni mali ya nani mnapigania?
Hauwezi hauwezi ukali.
Juu huyu mzee hana kitu.
Hauwezi ukali.
Sasa mimi napikania ile ako nayo.
Mzee hana kitu, hana kitu.
Mimi ile kitu ako nayo sitaki
Mi naomba
Wachana na huyu, wachana na huyu,
kujua ni ya wapi.
unipatie vitu zangu
wachana na huyu please.
Hapana,
Wachana na huyu.
nione utampea
sitaki kujua
Forget about this one.
nini.
alitoa wapi ama nini.
Huyu hata mambo yake mimi sijui.
Msae huwezi niruka.
Hata sikujui kama ni mali, kama ni
Babe huwezi niruka. Umesikia?
Mali gani uko nao
Hakuna,
starehe, kama ni
utampea?
hakuna, huwezi niruka.
starehe tulimalizana.
Hakuna, hakuna
Eh?
Mali gani uko
Ulinipatia
story.
nao utampea?
nikakupatia, lakini uwezo
Ulinipea nini? Ulinipea mimba. Mimi kitu yenye nilikuja kupata kwako faida kubwa ni nini? Si ni mimba.
we hii kukaa nimekuwa nikukaa na wewe na mpaka saizi, mpaka hadi saizi unakaa kwa pesa yangu.
So jua vile utalea huyu mtoto. Hapana. Hapana, hapana, nimekwambia hapana, lazima.
Si uko na haraka ya nini?
Si ati story na haraka.
Eh?
Mimba niende nipeleke wapi? Mtoto nipeleke wapi?
Si upe mtoto kwani napeleka wapi?
Oh, nipeleke wapi?
Eh?
Basi nipatie chenye unionyeshe mahali nitampeleka. Na lazima unipange.
We si unaishi penye unaishi, nani anagharamia?
Wezi, hapana. Lazima hata kama
Mzee naomba na kuomba
Eh,
unagharamia lazima unipange.
tena sana. Na kuomba kama Baba Joh.
Lazima unipange.
sawa.
Kulingana ile mvurutano mko nao na msichana wako.
Si mambo na mvurutano.
My only problem is unipatie documents zangu,
Si story na mvurutano.
Documents ziko,
unionyeshe nyumba
Lazima mimi akili ya
documents
umezinunua wapi,
wewe
are intact.
unionyeshe, nipatie
hatutaongea na
Huyu
documents zangu nione utampanga na nini.
si usinitaje, usinitaje, umesikia?
wacha nikwambie, huyu ni kiruka njia tu.
Usinitaje.
Si huyu ni wale watu tunakuta kwanza.
Si story na kiruka njia ambapo mtoto wako ni kiruka njia. Mtoto wako ni kiruka njia, eh?
Hata huyo mtoto inatakana tufanye DNA.
Si tuende saa hii, si tuende, si tuende, tuende saa hii.
Nitajuaje saizi? Nitajuaje ni wangu? Kwani wewe ndio mtu wako? Wewe ndio mimi ndio mwanamume wako wa kwanza
Tuende saa hii. Ndio, haina
Unajua mimi nawashangaa
kukutana na
shida.
sana, mimi
wewe acha zako wewe.
We, tutaenda vizuri sana.
nawashangaa sana sababu mzee,
Hakuna.
Tena haraka.
mimi
Huwezi niharibia boma.
Hakuna.
nawashangaa tena sana.
Nikuharibia boma, wewe ndio umeharibu boma yako baba.
Eh, ile basi kuja usikuja polepole.
Umesikia?
Kaa kwa macho.
Wewe ndio umenini,
Nilipowafumania mzee,
Kaa
umeharibu boma yako.
mlikuwa kwa raha zenyu.
hapana. Kaa kwa shara.
Hamkukuwa mnaongea juu ya DNA, mlikuwa mmefunga mataulo,
Kaa kwa nini? Kaa kwa my terms.
Wewe
mlikuwa kwa raha zenyu.
Kaa kwa my terms.
hakuna, siwezi kaa kwa nini yako, kwa njia zako.
Ukipanda sana nitakushukisha. Sikudani.
Unishukishe, unishukishe, ukose kunishukisha, lazima unipange.
Eh.
Umesikia?
Sasa what is your problem?
Utanipanga.
What is your problem?
Lazima unipange. Nimekuja hapa, nimekuja kukuta hapa. Mbona ulijificha asubuhi kutoka ukuja huku?
Kwani mimi si unajua niko, si unajua mimi niko na kwangu, si unajua niko na bwana na bibi.
Mbona ulijificha ukakuja hapa? Uko na kwako, uko na kwako.
Eh?
Alilala kwako, si tulilala naye. Mbona hakukuja kwako?
Mimi hata sina habari na nishakupea bure
Ah, wewe
Bas, wewe si ulilala
bure bure bure.
wacha kubomoa mafamilia za watu.
kwangu, mbona hukulala huko?
Wacha
Nipomoe nini na wewe mwenyewe ndio
Huyu ni mzee wako.
kama umekuja, kama umekuwa accommodated, kaa mpole.
umepomoa? Hapana, hapana, si story za Asubuhi umetoka kwa nyumba ukiniambia unaenda wapi, unaenda kazi.
Usiniingilie mimi na bibi yangu tafadhali.
Kama singapigia Masai simu nimuulizie, akaniambia mko na yeye hapa, ningejua uko hapa.
Sasa lazima nikuambie kama niko na yeye.
Kumbe unakuja kinyume yangu, unakuja hivi, alafu dakika ya mwisho unakuja kunivuruka kwa nyumba.
Lazima nikuambie, nikupigie simu nikuelezee niko na bibi yangu.
Hakuna, lazima, lazima uniambie.
Baba Joh,
Hapana.
Lazima, kama singekuja hapa.
mnanipigia kelele. I think I'm getting pissed off.
No, please, please, please. I'm sorry, I'm sorry.
Do you know why I'm here and do you know why I called you?
Just relax, just relax.
I called you purposely for my documents.
I'm arranging. I've got a lawyer.
Hakuna story za kuarrange ama nini ama nini.
Comedy ni zenyu.
I've called lawyer and he's organizing for those.
Arrange ule na ukiniarrange pia mimi ukijua vile.
Why do you need a lawyer?
But documents are safeguarded by a lawyer.
Why do you need a lawyer on my documents?
No, I have safeguarded with a
Arrange ule, panga ule na
Why have you
lawyer.
unipange pia mimi. Huwezi panga mtu
I've
only 3 title
mmoja saa hii.
got my lawyer.
deeds, a
Eh?
Saa hii wewe ndio ulikubali, so panga watu wawili.
lawyer? 3 title deeds, a lawyer?
But he has safeguarded them for me.
You are the greatest joke I've met.
No, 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 please.
Ai.
Ati a lawyer.
It's not.
Umepatia documents zangu lawyer.
I'm saying,
Ukipanga chenye unapanga, panga ule na
why, what is the
I want my
unipange.
big ass?
documents. I'm getting impatient.
Shughulikia familia zote mbili.
The
Juu saa hii uko na familia
No,
documents are there, my dear.
mbili. Si ulikuwa unaona ukiingia
no, no, no. I want my documents.
Wait, can you shut up?
ulikuwa unaweza. Siwezi nyamaza.
Can you shut up? Can you shut up?
Siwezi nyamaza. Hata nasikia kuamka tu kukukonga.
Eh? Or I'll lose your cool.
Siwezi nyamaza.
Eh?
Lose.
Eh?
Sasa unajua ukweli uliopo ni kwamba kweli, dad, mimi I truly respect you so much na I want you to play your part as dad.
Poteza chenye utapoteza. Siwezi nyamaza.
I want you to play your part to make sure that your family is standing up and to be in the same place you are standing with your mom. Sasa unajua ukweli ni kwamba sasa unajua hapa mi sitaki kuingilia kati sana sababu this lady is demanding to have a part of your, it,
Why is she demanding? What is her hurry?
Lazima unikawie.
Eh?
sababu mwenye ukiangalia
I've been taking care of her.
Huwezi kaa na mimi hiyo miaka 3.
I've been taking care of her and I'm taking care of her.
Huwezi kaa na mimi miaka 3 alafu
Sasa yeye anaona tu nikiongea
I'm
dakika moja tu unaanza
na my wife
surprised you are saying
kunitupa.
ana
Unataka kunitupa.
kila mtu ako na hari. I'm surprised you are saying kila mtu ako na hari.
eh? Eh? No, you see I'm perturbed.
Hai, hakuna.
Eh?
Miaka 3 yote unataka uwestie tu hivyo alafu
Wewe
Ulianza lini kuwa mkora mzee?
niache hivyo.
Baba Joh, ulianza lini kuwa mkora?
hapana. Si unajua mimi si mkora.
Hata nashindwa huyu ni
Tangu
Nashangaa, ulianza
nini.
tukua sijakuwa mkora.
lini kuwa mkora? Why am I not getting my documents?
Ai, wewe hapana.
Why?
Your documents are my documents.
Saa hii umeanza hadithi kwamba ziko na lawyer. Nani alikuambia upatie documents zangu lawyer?
Safeguard. That's where you keep all the important documents, will,
What are you up to? Another lie.
Things concerning property.
Uliwahi niambia umepatia documents zangu lawyer?
Why?
These are my documents, they are not your documents.
You see, he just has a copy. He just has a copy.
What will are you writing kwanza? Uko na nini ya kuandika will?
I'm just
Na huyo kwa hiyo
Uko na nini
saying, I'm
vitu zote
ya
just giving,
unaandika,
kuandika will?
I'm just giving,
umeinclude huyu mtoto wako mwenye
Will unaandika vitu
I'm just giving.
alizaliwa hapo ndani?
za nani?
Umeinclude mtoto wako hapo mwenye ako ndani ya tumbo yangu?
Mtoto wangu mgani? Nimekwambia huo mtoto mpaka tupeleke DNA kwanza, ndio hauwezi umleta kwa hii maneno, eh?
Na si twende saa hizi, mbona unaringa? Si twende. Mbona una nini hapa? Si twende saa hizi?
Wewe kwanza umekuja kama magaidi, umekuwa nini?
Ati makaidi, nimekuja kama makaidi nikitoka wapi?
Umekula nini? Eh? Unanishambulia namna gani?
Wakati ulikuwa unanikatia huko huko, unaona mimi ni kaidi?
Eh? Eh? Si ulikuwa
Amekuwa gaidi leo.
Eh?
msichana mpole, ni nini?
Nimekeuka saa hii nikakuwa kaidi.
Ni nini umekula?
Wakati tulikuwa naye sawa, ndakukonga ngumi mzae.
Ulikuwa si unigonge.
Wewe utaniambia hivyo. Tume nini hivyo?
Sikalesoni, wachana hapa kwa mafurukano.
Sikiza, sikiza,
Unajua hapa tuko tunazungumza na
Hapana,
sikiza.
peacefully. We are here talking in a very peaceful way.
hapana, lazima nizungumze na
Sasa kwanza amba tena kwanza
Unajua mimi
hapana.
umetuangano hapa.
Lazima ni nini huyu mzee aniweke ndani.
nimekuwa mtu wa heshima na
Mbona asiniheshimu?
Heshima huna.
Hata yeye unaheshimu na una heshima.
najaribu kunyenyekea.
Hakuna heshima na kunyenyekea.
But sasa unajua mtu akikupeleka kwa ukuta sana inaweza bidi
Ai, we mzae acha hizo.
Inabidi akupeleke kwa
ureact kijinga.
Hapana, uende kwa
ukuta juu wewe ni
Eh.
ndio wewe mwenyewe.
mzee mkora, wewe ni muongo.
Mi sio mkora.
Give me my properties nione utampatia nini.
You want your properties.
I demand my properties, I demand my documents. It is the second week.
My question is why the hurry?
Unaniambia sijui oh, I want them. They're mine.
Eh?
Pesa ni yangu. I've worked for this.
But they are
Kitu hata
Can I get them?
written in, they are
nimekuvumilia mzee, tangu
Can I see
written,
hiyo wiki
them?
they are jointly written together.
yote nimekuvumilia hiyo wiki yote,
Why?
Eh?
tangu huyu madam arudi nimekuvumilia.
It was not a joint buying. It was my money.
Nashinda nikikuvumilia, unaenda unazunguka huko unazunguka
We are jointly written together.
No, there's no joint.
huko, alafu unarudi bado kwa nyumba.
We toka na wacha kuingilia maneno ya familia yangu.
Mimi nimekuvumilia bado, mbona unarudi kwa hiyo nyumba? Naingilia nini familia gani?
Eh?
Hata mimi ni familia yako saa hii.
We hata
Umesikia? Mimi pia ni familia yako saa hii.
unasema nimekuwa, isn't it?
Yes.
We tumeandikishana wapi? Where is the legal document?
Hakuna stori za kuandikishiana. Siku hizi serikali inasema ukikaa na mtu zaidi ya miezi 6, huyo ni pipi yako, upende usipende.
Eh?
Umesikia? So nimekaa na wewe zaidi ya miaka 3.
Taka legal document na huyo mtoto afanyiwe DNA because hata mimi sikujui.
Hakuna stori za legal documents ama nini ama nini. Die hizo ni zako.
Dad.
Huwezi niruka.
Dad.
Mzai, nakwambia huwezi niruka.
Yes.
I wish kama ungekuwa umefuatilia mambo yangu na mafanyafanya pale nyuma, ungebonga vile unabonga hivi. Unaona? Kwa kweli ni kwamba mama akienda for the next step, I'm sure you'll cry. That's the thing I can ensure you. When the mother will go on to the next level na aseme kwamba anataka kufanya kitu fulani, watu wenye wanajua ile kazi nafanyia kwa mtandao wanajua kwa sasa hiyo wameanza kuona hapa kuna red flag mahali na kuna mama.
Sasa hebu nikwambie, unajua mimi huyu mama tuko naye kitu kimoja,
Yes.
Ah, mi siko kitu moja na wewe.
na sasa vile ile step anachukua naona ni kama anataka kuniweka mashakani.
Siko kitu moja na wewe.
Unajua hiyo ndio inanipatia wasiwasi.
Na kurudisha
Mashaka ni kani?
Eh?
mahali unafaa kuwa.
Eh?
Mashaka ni kani?
Nataka kama watu mmeolewa, mmeoleka, kila kitu mmeacquire, mko pamoja.
Kani kwanza hiyo.
Sasa mbona utoke
Ulicontribute nini? Ulicontribute nini? I've worked in the US, I've
hizo pesa?
Tumeoana, tuko pamoja.
toiled, I've toiled, I've toiled.
Mko pamoja ndio
We have
I've sent you money.
kusema nini?
been working together.
Sasa wewe umesema umecontribute.
Hata hiyo USA nani alikupeleka kwanza?
Ndio kusema.
Na nini?
Eh?
Ulinipeleka na nini?
Eh?
I was taken by my relatives.
Didn't I not contribute?
Usisahau pesa ngapi?
I contributed. Contributed.
How much?
Eh?
How much?
Ah, how dare you forget so soon like this?
How much? How much?
Eh?
Lakini wewe
Unajua
Fika ukasahau namna hiyo, my dear.
mzee nikuulize, msimamo wako uko wapi wewe?
Msimamo wa nini?
Msimamo wako uko wapi? Kwa hii miaka yenye uko nayo sasa bado ni miaka ya kushinda kupigana pigana mambo nini?
Msimamo gani? Mi niko na bibi yangu,
dad, dad,
Kurukaruka mimba ama kufanya nini ile
Hapana.
dad,
miaka uko nayo?
tunasuluhisha maneno.
dad,
We mambo
Mambo ya bibi sahau.
Mnasuluhisha nini?
yako iko.
Bibi yako ndio huyo huko.
dad.
Tunasuluhisha nini? Hakuna kusuluhisha kama hujanipanga na hujafanya chenye
Yes.
Unajua,
nilikwambia. Nilikupatia 12 hours. Bado njoo hii unashinda
unajua
12 hours ya nini?
ukiepa epa.
We ni DCI unanipatia ma 12 hours.
Nilikwambia unipange, lazima unipange, lazima unipange. Umesikia?
Kaa
dad.
Lazima unipange, la sivyo.
mpole, kaa mpole. Unajua hakuna kitu unaweza nifanya na hakuna mahali unaweza nipeleka. Kaa mpole.
Oh, hakuna mahali naweza kupeleka.
Yes. Yeah?
Hakuna mahali naweza kupeleka.
Hiyo na hiyo mbio unaenda nayo, nimekwambia tulia.
Hakuna mahali naweza kupeleka. Hey, ati mbio mbio, wakati ulikuwa unanitongoza huko au kuona mbio yangu, sasa ndio umeanza kuona ubaya wangu.
Eh? Tulia, relax, relax. Relax. Wacha kuleta fujo.
Fujo kani?
Eh?
Sasa ndio umeanza kuona ubaya wangu.
Wacha kuleta fujo. Kwanza uko na bahati sana, hata my wife hapa
Style up.
Eh?
anakuvumilia.
Don't wife me.
Unanitajia your wife juu mimi ni nini?
Don't wife me.
Anakuvumilia.
Eh? Ati ananivumilia.
Don't.
Sasa
Anakuvumilia.
Anataka kuvumilia. Sasa ulikuwa unataka afanye nini?
Hakuna mwanamke anaweza tolerate
Simvumilii,
Ulikuwa unataka afanye nini?
upuzi kama
namhurumia.
Ulikuwa unataka
unakuja kwa boma
Na wahurumia.
Ulikuwa unataka afanye nini?
mwingine kuleta fujo.
Ulikuwa unataka anifanyie nini?
Unajua unaweza itiwa askari saizi.
Si ufanye hivyo.
Kusema tu kweli, mama unajua mama kuna credit card. Na mimi kulingana venye mama alikuwa amezungumza, anytime anaweza fanya maamuzi arudi US na watoto. Na alisema kwamba before arudi US na anakupalani kurudi US sababu ako na credit card, anaweza hata US na akae forever. Lazima ata make sure kwamba amefanya kitu hapa katikati. Na usingoje fika pale.
Just be a wise man. Do what is necessary. Mama apata mambo yake. Kama mwenyewe atasema hayo kaki sawa, msa wangu. Vitu zangu nimeziona, everything iko sawa.
Wacha nikwambie
Anaweza amua hata nyumba moja asema haya mzee, kamata hiyo.
mimi sina shida na huyu bibi yangu, na ni bibi naheshimu kabisa, na hata anajua namheshimu kabisa,
Angalia heshima.
Juu mimi ndio ni shida.
namheshimu kabisa.
Unajua maana ya heshima wewe?
Hey.
Huyu ndio anataka kuniletea kisirani.
Nini ndio shida? Ni huyu nini?
Wewe ndio unataka kuniletea kisirani.
Na ati nataka kukuletea nini? Wakati ulikuwa unanitongoza msae huko umejua mimi ni
Sasa
Sasa
nini?
wewe uko na nguvu tena.
Ah ah.
Fine.
Huko umejua.
unajua nyinyi ni watu wazima jamani.
Hmm?
Fine.
Sasa mkianza kukamatana hapa, mwanza kupigana miareka.
Hakuna story na heshima. Hakuna story na heshima.
Mwanza kupigana miareka watu wasema, mwanza kupigana miareka hapa.
Hakuna story na heshima hapo. Huyu mzee lazima ni
Wacha kimrambe.
Unaona?
huyu
Wacha kirambe
Unajua?
mzee siwezi muamini.
Mwanamke huyu
Hapana Masai, utatoka Masai.
Ngoja, ngoja.
Huyu mzee huyu.
Ngojeni kwanza. Si unajua watu wanazungumza pale,
nataka aende.
wanakuwa na maelewano.
Lazima anionyeshe mahali naenda.
Nachoka naye.
Sikiliza,
Lazima anionyeshe.
Nachoka naye.
dad, dad,
Nachoka naye.
Lazima anionyeshe wewe.
dad, dad, unajua.
Nachoka na yeye.
Ni nini wewe?
Enda kabisa.
Siendi, lazima unionyeshe. Siwezi toka hapa kama hujanionyesha mahali naenda.
Sasa unajua kama nataka
Kwani utakuja na
Ona huyu.
apate of the property, si mngeitana na mzee kando.
hautakaa. Don't know you.
Hapana, nitapata.
Mngeitana na mzee kando pale basi ndio
I don't know you.
Nitapata.
muelewane.
Nitapata. Huyu mzee lazima anionyeshe.
I don't know you completely.
Ona huyu.
Get out of my life.
Muone sura vile anakaa.
Hiyo sasa mtaitana kando, muende muitane
Shetani wewe.
Ona huyu.
kando, mkiwa mahali mzungumuze, mseme basi.
I have no
Wewe.
Yes, sawa, haina
business with you.
We.
tatizo.
I have no business with you.
Director.
Endelea, rusha tu mdomo.
I have no business with
Rusha tu mdomo.
Till next time jamani, wacha niwacha
you. It's over.
Rusha mdomo.
watu. Unajua hapa sasa hapa naona ni kitu wangu. Director, till next time jamani, mimi nawapenda sana.
Rusha tu mdomo.
Shukrani.
Please.